Kwa jina naitwa Shemsa John Taraba, ni mjasiriamali na pia ni mfugaji wa kuku wa mayai. Historia yangu fupi ya ufugaji, nilianza mwaka 2015. Nilianza na kuku 50. Mazingira yangu nilikuwa nafugia nyumbani ninapoishi Mwera Mtofaani. Nilianza na kuku 50, kuku wa nyama. Baada ya hapo nilienda mpaka nikafanikiwa kupata kuku 1000. Lakini nilipata changamoto ya masoko. Nilipopata changamoto ya masoko, niliamua kubadilika na kuingia kwenye kuku wa mayai. Nikaanza na kuku 200. Nikafuga kuku 200 mpaka nikaja nikafikisha kuku 1000, na baadaye nikauza nikabaki na kuku 900. Na baada ya hapo nilibahatika kukutana na TADB, walikuja kunitembelea nyumbani. Na walipofika walikagua mazingira, wakaona mabanda na wakaniuliza na changamoto gani, nikawaeleza changamoto zangu ninazozipitia, na mwisho wa siku waliweza kuniwezesha. Baada ya kuniwezesha, walinipatia vifaranga, walinipatia chakula, wakanijengea na mabanda pamoja na keji. Na walinipa vifaranga 5,000 ambavyo nilienda kuvifugia shamba, na shamba yenyewe ipo Mtule, ambapo kwa sasa nina kuku 5,000. Changamoto nilizokuwa nazipata kabla ya TADB, kwanza nilikuwa na mtaji mdogo ambao ulinisababisha nikawa sina mabanda ambayo yenye ubora, na kingine sehemu pia ilikuwa ni ndogo ya kufanyia kazi, kwa sababu nilikuwa nafanyia kazi mazingira ya nyumbani. Pia na yenyewe ilikuwa changamoto kwangu kubwa, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni mtaji. TADB waliweza kuniwezesha vifaranga, mabanda, chakula pamoja na keji, na ndo ilinipelekea nikaja kuhamia shamba kwa ajili ya kuendeleza mradi wangu wa kuku wa mayai. Baada ya TADB kuniwezesha, kwanza nimepanuka kibiashara. Nimetoka kwenye mfugaji mdogo mpaka nimekuja kwenye mfugaji mkubwa. Pia nimepata kujuana na watu mbalimbali, nimepata kufanya biashara na watu mbalimbali. Pia nimeongeza ajira kwa vijana na kusaidia mambo mengine ya jamii kwa ujumla. Kwenye mradi wangu wa shamba na vijana watatu, kwenye mradi wangu wa nyumbani na vijana pia watatu, mmoja yupo dukani. Kwa hiyo na vijana 6. TADB wameniwezesha kuwa na mradi mkubwa kama huu. Nimeweza pia kufanya biashara nyingine zaidi mbali na ufugaji. Pia nimeweza kuwa na duka, nimeongeza pia kilimo. Kwa hiyo pia nimepata kusaidia ndugu jamaa. Soko langu najitahidi kulifikia kutokana nimejiwekea mazingira mjini na sehemu ambayo ni duka ambayo nafikishia mzigo wangu, na pia kuna baadhi wanafata hapa hapa shambani, wanakuja kuchukua hapa hapa mzigo, na pia nasambaza sehemu mbalimbali wakihitaji. Kwa upande wa chakula cha mayai Zanzibar, nawahakikishia chakula kizuri na chenye ubora wa hali ya juu na kuzingatia vigezo vyote vinavyotakiwa kwenye chakula. Kwa wanawake wenzangu na washauri katika hii biashara ya ufugaji wajikite na wajitoe. Ni biashara ambayo ya uhakika na yenye manufaa katika maisha yetu akina mama, kwa sababu unafuga kwa uhuru na una uwezo wa kufanya mambo yako mengine bila wasiwasi. Kwa hiyo ni biashara ambayo wasisite kuingia. Ni biashara ambayo ni nzuri na imetulia, na kwa kina mama inatuhusu sana.
kwa sababu haina mambo mengi. Kwa upande wangu naishukuru sana benki ya TADB pamoja na serikali ya Zanzibar pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuiwezesha benki ya TADB na kutuwezesha sisi wakina mama mpaka leo tuna fursa kama hivi mnavyoona, tunafuga. Tunashukuru sana.